Jeshi la Polisi lilitoa taarifa ya tishio jingine ambalo linahamasishwa kwenye mitandao na wanaharakati mbalimbali na watu mbalimbali wameendelea kuhamasisha na kusema tarehe 9 ya mwezi huu wa 12, yani kesho, kuna watu wanahamasisha na kupanga kufanya maandamano wanayoyaita ya amani yasiyokuwa na ukomo. Maandamano hayo ya amani yasiyokuwa na ukomo hayaonekani yanaombwa na nani, kwa utaratibu gani, lakini maandamano ambayo tunafahamu sisi yaliyo na compliance na katiba ya nchi yetu, lakini na sheria za nchi yetu, ni yale yanayoombwa na mtu makususi na yanakuwa yana ujumbe makususi na yanasema shabaha yake ni nini, lakini yanaeleza yatafanyika wapi, yatatoka wapi hadi wapi, ili jeshi la polisi liweze kutoa huduma ya watu hao wenye ujumbe wa namna hiyo. Haya yanayoelezwa kama ambavyo imeelezwa katika taarifa kwa umma ya jeshi la polisi iliyotolewa tarehe 5 ni kwamba hayana muombaji, hayaelezi yanatoka wapi kwenda wapi, hayaelezi ujumbe ni nini, ila tu yanaeleza kwamba yatakuwa hayana ukomo na tunaambiwa kwamba ni makubwa kuliko yale ya tarehe 29. Ndugu zangu wanahabari, kama yakiwa hayo ni maandamano yasiyo na ukomo, maandamano ambayo ni makubwa kuliko yale ambayo watu walichoma mali za watu, walichoma vituo vya mafuta, walichoma majengo ya serikali, wamechoma vituo vya polisi, yale yaliyosababisha watu wakafa. Sasa hayo tunayoambiwa ni makubwa zaidi ya hayo. Sasa hayo sio maandamano. Kwanza kwa sababu hayana kibali kwa mujibu wa sheria, lakini pili, hayaeleweki yanafanywa na wakina nani, ili tujue hata tuzungumze nao. Lakini tatu, yanaambiwa hayana mwisho. Sasa hayo sio maandamano, hayo ni mapinduzi. Hayo ni mapinduzi, sio maandamano. Maana maandamano kwa mujibu wa sheria yetu ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 kama sikosei, yameelezwa wazi kwa sifa hizi na vigezo hivi nilivyovisema. Maandamano hayo ni haramu, hayaruhusiwi, na tutumie nafasi hii kuwaomba sana wale wote ambao wanashabikia, wale wote ambao wanaona wao wameichoka amani, wale wote ambao wanaona hata mateso tuliyopata katika kipindi hiki wanaona hayatutoshi, wanataka kutuongezea tena mengine, tuwaombe sana kwamba maandamano kwa kuwa hayana kibali na hayapo kwa mujibu wa sheria, hayakubaliki na ni kinyume cha sheria, na kwa hivyo vyombo vyetu vya usalama vitayadhibiti. Na kwa hiyo ndugu zangu, tuko hapa sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani yenye jukumu la kuwalinda wananchi na mali zao, kuwaomba sana wananchi wengine ambao hawahusiki na mpango huo kuto kushabikia, kuto kujitokeza, wala iwe ni kwenye mtandao au kujitokeza kwenda kuangalia au kuchungulia tu hicho wanachokifanya kama kweli watakifanya, ingawa hatuamini, lakini ni lazima tujiandae, kwa sababu kazi yetu sio kujaribisha. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tuna wakati wote wananchi wanakuwa salama wao na mali zao. Kwa hiyo tuwaombe sana wananchi wasithubutu kujitokeza, kwa sababu maandamano haya ni haramu. Maana kuna wakati mwingine wengine wanajitokeza bila hata kujua pengine anachokikimbilia ni kitu gani, na kujikuta amejiingiza kwenye kitu asichokifahamu. Kwa hiyo mjizuie kuhamasisha kwenye mitandao, mjizuie pia kushiriki kwa namna yoyote ile, lakini mtusaidie pia kutoa taarifa pale mnapohisi kuna viashiria vya watu ambao wanataka kutekeleza mpango wa kuleta maandamano ya siku hiyo ya tarehe 9, kwa maana ya kesho. Kwa sababu nyenzo kubwa inayotumika na hawa social media activists Ni kutumia taarifa za taharuki, taarifa za taharuki ikitoka, watu wengine wana zile za taharuki, kuna watu wanapata shida, kuna watu wengine wakisikia zile taarifa zile wanapata tabu sana na wengine wanazifurahia. Kwa hiyo chanya na hasi zote zinatumika. Kwa hiyo mpaka sasa hatujaona tishio lolote la kufikia kwamba mtandao umekuwa ni tatizo, kwa sababu tufahamu kwamba mtandao huu ndio unaotumika katika kutoa huduma za kijamii nyingi, mabenki, usafiri, mambo mengi yanatumia hizi huduma za mtandao, ndio unatumika internet. Kwa hiyo kuzima internet ni chaguo la mwisho sana, ni chaguo la mwisho sana pale hali ambapo ikiwa mbaya, kwa sababu ni public holiday, matarajio ni kwamba watu wengi hawaendi makazini, kwa hiyo movement haitakuwa kubwa. Lakini pia wako wengine kwa shida mbalimbali, movement kwao ni kitu cha kawaida, kwa sababu public holiday pia watu wanataka kwenda kuenjoy, wanataka kwenda kufurahi, wanataka kufanya nini. Tunachopenda kusema kama hakuna ulazima sana wa wewe kutoka, basi ujizuie, kwa sababu haya mambo kama ninavyosema hayatabiriki. Haya mambo yanajadiliwa kwenye space. Mjadala mkubwa huko kwenye space. Ukiangalia kwenye ground huku huoni, lakini sijui watu wanavyohamasika siku hizi na vitu vya kwenye space, kwenye cyber space huko, hata wakaweza kutekeleza jambo walilotekeleza tarehe 29, na tulikuwa tunafikiria mwezi Oktoba, na tulikuwa tunaliona kama la kawaida kwamba haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo huwezi uka underestimate. Lakini kimsingi kama hakuna ulazima wa wewe kufanya movement, jizuie, uangalie kidogo na hali halisi inakwendaje. Lakini uhakika uliopo ni kwamba sisi upande wa serikali na jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa salama, na wala hatulazimishi mtu kubaki kama ana shughuli. Sisi ni kutoka na vile vitu ambavyo ni muhimu, ili utakapoulizwa uweze kusema tu mimi natoka hapa naenda hapa na shughuli yangu ni hii, na ama kitambulisho, vitu kama hivyo ambavyo kwa zile siku tatu nadhani mli experience na mliona kwamba nchi za wenzetu waliovuruga amani wanaishije. Yaani maswali inabidi usichoke, utaulizwa na lazima ujieleze. Maana tumeitaka wenyewe, sasa lazima tuende na staili hiyo hiyo. Lazima uulizwe maswali, unatoka wapi, unaenda wapi. Lakini niwahakikishie tu kwamba sekta binafsi iliyoko hapa ndani na walioko nje kwamba Tanzania ni shwari, mpaka sasa hivi ni shwari, na tunaendelea vizuri kuendelea kudhibiti hali ya usalama tukishirikiana na wananchi wote.